Mchezo wa ngao ya hisani umetamatika.
Na ili ua akapewa na mkewe. Kwa katika mahojiano yenu ili ua kapewa na mke wake. Sasa ili ua likienda sehemu nyingine tofauti, mtakuta nimekaa pale.
Sawa. Huwa pia tutalihusisha, lakini nikujuze tu kwenye mchezo wa ngao ya hisani ambao Simba amepoteza goli 2 leo tarehe 13 mwezi wa 8 2022. Hasheem Ibwe alikuwa kwenye kipaza kukupa ile sauti bora ambayo umekuwa ukisikia mara zote kupitia Azam TV. Nazungumza naye hapa. Kaka, vipi?
Shwari.
Sauti imeisha yote.
Haipo. Haipo.
Sawa. Mchezo ulikuwaje kwa ujumla, kiufupi, kwa namna ambavyo ulikuwa unatoa matangazo na umeutazama mchezo kwa uzuri, ulikuwaje?
Very good game first half. Ambayo haikuwa imechangamka sana. Nafikiri ilikuwa ni issue ya wao namna ambavyo wanaweza kujishikilia zaidi kila timu. Lakini second half baada ya Yanga kupata goli la kwanza, kila timu ikaamua kufunguka. Hapo ndo nilikopoteza sauti yangu. Maana yake mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa open, kila mtu amecheza kwa nafasi yake na Yanga wamepata nafasi mbili, wamezitumia. Wamewalaza tena Simba na viatu. Ilikuwa mechi nzuri sana, ilikuwa dabi nzuri sana.
Goli la kwanza ambalo amefunga Sakho, tulikuwa majukwani tulizani kama ni offside. Wewe kwako ulionaje?
Ilikuwa ni clean. Ni mpira ambao umemkuta eneo zuri, amechomoka vizuri. Sakho sio mchezaji wa kawaida kawaida sana kama ambavyo watu wanafikiria, unajua? Sakho ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana, elite players kwenye hili bara la Afrika. Na hata tap-in yake mpaka anafunga goli, you would say this is a world class player. I'm a continent player. Tusifike kwenye world class, tuseme tu continent player. Ni mchezaji wa ngazi ya juu, hadhi ya bara la Afrika. Amestahili kile ambacho amekifanya kwa Diarra na ameonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa quality gani na hakubahatisha kufunga goli bora la mashindano ya Afrika kwa msimu uliopita. So ilikuwa ni goli clean, anasifiwa yeye kwa eneo ambalo alikuwa, lakini anasifiwa zaidi Chama kwenye pasi aliyopiga, na mwisho wa siku alikuwa ni Simba waliocheka kwanza.
Fiston Mayele consistency.
Definitely very good striker. Sidhani kama kuna mabeki wanataka kukutana naye hivi karibuni kwa fomu ambayo yuko nayo, na leo amemtania naye pia Inonga kama ambavyo tuliona alivyomfanyia yeye kwenye ile ngao ya jamii. Do die. Huwa upanga unakufa na wewe kwa upanga, sio? Nyakati zimekuwa nzuri, kila mtu amefurahia na we all have seen a very good game. Yeah.
Stephen Aziz mchezo wa kwanza mgumu akiwa Yanga, ni dabi ya Kariakoo, performance yake imekuwaje?
Performance ya Azizi, nafikiri Azizi bado anahitaji muda wa kuendelea kuadapt, lakini leo amecheza vizuri especially second half. Kabla ya kutolewa. First half ilikuwa ni ngumu kwake kwa sababu tunajua dabi ni watu wanakamiana, ingia wewe nishike mimi, cheza wewe, kaa mimi, twende huku, fanya hivi vile. Mwisho wa siku pasi zake nimeona tatu ambazo zilipita direct kwenda kumtafuta mtu ambaye alikuwa amemlenga, lakini hazikuwa na hiyo bahati. Nafikiri Master Key anahitaji muda zaidi wa kuendelea kuwaonyesha watu mpaka approve kwamba ni mchezaji wa quality gani, lakini kwa uchache ambao amekifanya leo you'd say kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuwa rate kama wachezaji wazuri.
Magoli matatu yote ambayo yameingia kimiani leo umetangaza wewe. Goli lipi ambalo kwako limekuwa bora?
Goli ambalo nimeenjoy kutangaza kusema ukweli na nimejifanyia evaluation kwamba mimi ni commentator, ni namna ambavyo alifunga goli la kwanza Pape Ousmane Sakho, lakini goli la pili pia la Mayele ambalo liliseal ushindi kwa Yanga ni miongoni mwa magoli ambayo nimejiona nilikuwa nayo prime. Haya magoli mawili.
Sawa. Kwa performance ambayo Simba wameonyesha, mchezo wamepoteza automatically. Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukawaita underdog kwenye mchezo huu. Unafikiri Simba tatizo lao kubwa lilikuwa wapi? Umekataa neno underdog
Simba sio underdog. Again nawaambia kwenye mchezo huu Simba huwezi kuwaita underdog bado kwa sababu wao ndio walianza kufunga wakatangulia na wamecheza mchezo mzuri.
kwenye mchezo.
Yanga kipindi cha pili mpaka watu wanalala kushoto wanalala kulia kutafuta namna ya kuvuta pumzi kwa sababu Simba walikuwa wanaileta kweli ya moto. Dabi ni dabi. Dabi is unpredictable always, hasa michezo hii ya Simba na Yanga. Ni kipindi hiki cha karibuni tu tumeona Yanga wakiendelea kuwa dominant kwenye michezo hii mikubwa. Nabi akiendelea kuwa kocha ambaye anaweza kuzicheza hizi dabi. Aliwafunga Ngao ya Jamii msimu uliopita, akatoka sare mechi mbili za ligi. Baada ya hapo akawafunga FA Arusha akawatoa na hatimaye amewafunga tena kwenye Ngao ya Jamii. Bahati nayo ipo, lakini Yanga tuwasifu wamecheza vizuri. Hatusemi Simba ni underdog wala hatuwa underrate kwa namna yoyote. Walicheza mchezo wao vizuri, lucky enough Yanga walikuwa kwenye wakati mzuri, wameshinda mechi.
Problem hasa ilikuwa nini leo kwa Simba kwa namna ambavyo umeona?
No problem. Game plan tu ya Yanga ilifanikiwa.
Hasa kwenye kipindi cha pili baada ya kufanya substitution ambazo walifanya Yanga zilibadilisha mchezo. Alicheza vizuri sana Bernard Morrison baada ya kuingia, amecheza vizuri sana Jesse Moloko Ducapel, wakabadilisha na baadaye wakaja wakamuongeza Bakari Nondo. Sikumuona akifanya mabadiliko mara nyingi kwa ajili ya kutaka kuumiliki mchezo. Alifanya mabadiliko ambayo aliyahitaji Nabi ili kuwini mchezo. Baadaye anakuja kunyanyua Zoran Maki, wachezaji watatu, Nelson Okwa, Okra pamoja na Mzamiru Yassin. Sikuwaona Simba wakiwa kwenye ile rhythm yao ambayo tumeizoea hasa kwenye kipindi cha kwanza. Lakini nafikiri alichukua tahadhari tu kwa baada ya baadhi ya wachezaji kuonyeshwa kadi za njano na voila.
Again, Bernard Morrison amekuwa ndani, hajafanya sana makubwa ambayo yakafanya majukwaa kusimama. Kwako umemwonaje Morrison kwa leo?
A very good player. Mimi ni miongoni tu wanaosemaga Morrison atulize akili zake. Mimi binafsi hata wakati ameanza kucheza Yanga, akaja Simba, akarudi tena Yanga, Morrison anajua boli. Meneja shwari jabu ni kama hivyo, so imekuwa nzuri. Bernard Morrison anayo akili ya mpira, ni mchezaji ambaye you would say huyu kila timu inataka kuwa naye. Hizi tu mambo ya pembeni pembeni ambayo ni ya kibinadamu ambayo yanamtoa kwenye hizo ramani, but ni mchezaji mzuri sana na watu walitegemea kile ambacho amekifanya baada ya kuingia.
Itosha kusema kwenye dabi ya Kariakoo Yanga ni kontawa kwa sasa.
Yanga amekuwa mtawala of course, kwa sababu michezo mitano ya mwisho, ngao za jamii mbili, ligi mbili na FA moja, Yanga ameshinda mechi tatu, ametoka sare mbili. Kwa evaluation za namba unaweza kusema nini? Ni Yanga amekuwa dominant, so obvious kadi ziko kwa Yanga. Yeah.
Mimi nikushukuru sana na pia pole.
Thank you.
Lakini sauti inarudi.
Thank you.
Huyo ni Hashim Ibwe under 17.
Unajua mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushindwa na kudraw. Sisi leo tumepoteza, tuliongoza, ghafla wakarudisha na wakatuongeza. So yani tumepokea matokeo. Mimi kama mimi mshabiki wa Simba nimepokea matokeo. Sijakata tamaa na timu yangu. Najua timu yangu ni perfect sana. Tutafanya maajabu mbele anapoendelea.
Mwenzako alikuja naye siku ile yuko wapi?
Mwenzangu ana furaha, yuko huko mwenyewe amefurahia zake, anamwagilia moyo, ananizomea. Ila sawa, ni mpira, sasa nitafanyaje?
Sawa, kwa wachezaji ambao wamecheza leo, wale wa kigeni ambao ni maingizo mapya na wengine ambao walikuwepo. Hivi ambaye kwa leo kakuvutia sana?
Kwa kigeni
Ambao wapya wamesajiliwa.
wapi amesajiliwa? Okay. Kuna Kiombo amenivutia leo. Otara, yani
Mzungu.
mimi kuhusu swala la mzungu sijui nisemaje, lakini mzungu au mzungu tumpe muda basi, tuseme mzungu tumpe muda, kwa sababu mzungu naye yani anaingia anatoka, yani mzungu mimi acha nimpe muda, ila Kiombo kanivutia, nani Kiombo kacheza vizuri, Kibu perfect, Sakho, Okwa, Okra naye alivyoingia, Mkude.
Okwa.
Sasa sijajua kwa sababu tulikuwa tunaongoza, unajua kipindi cha pili kimeanza tunaongoza, sijajua nini kimetokea. Kanuti akatoka, alivyotoka sabu zikawa nyingi, yani mimi mwenyewe of course nimeumia, nisiwe muongo, kuumia nimeumia, yani nisiwe mnafiki, kuumia nimeumia, ila huu ni mpira, tutashinda, yani tutashinda, I know tutashinda.
Wapinzani wenu wana timu bora sana kwa sasa, tukubaliane hivyo.
No. Hapana, yani siwezi kukubali kwamba mpinzani timu bora. Mpinzani kanifunga leo, tuseme hivyo, lakini kusema timu bora
Fiston Mayele again and again and again.
Yani Mayele mimi simpendi, sio muongo. Yani Mayele mimi simpendagi jamani. Mimi bora hata angefunga hata huyo asisikie, lakini sio Mayele. Mayele simpendi, nisiwe mnafiki. Yani mimi Mayele simpendi. Na bora mimi natoka nyumbani nasema bora ashinde mtu yote, lakini sio Mayele. Yani Mayele akitetema, mimi bwana sipendi, sio muongo. Lakini sasa akatetema mara ya kwanza, akaja akatetema mara ya pili. Ndio mpira, tutafanyaje sasa?
Sawa, unafikiri nini kifanyike ili timu yenu kae bora kuelekea michezo inayofuata?
Timu yetu sisi ni bora. Timu yetu ni bora. Mimi naona tuwape muda. Tumpe kocha muda, ndio kwanza kaingia, wachezaji wengi wapya. Hata salt vitu vitakuwa sawa, lakini I know itakuwa sawa.
Sawa, mimi nikushukuru.
Asante.
Sawa. Sawa.
Mmoja wa watangazaji wenye ukwasi mkubwa wa Talanta kutangaza mpira kutoka Azam TV. Leo yeye ndo kapiga huu mchezo ambao umetamatika hapa, Simba na Yanga, ngao ya hisani ambayo Yanga amekuwa bingwa kwa ushindi wa magoli 2-1. Tumezungumza hivyo, tumetamatisha. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Naitwa Diego. Subscribe, bonyeza alama ya kengele. Bye.
Majirani!